Kubwa la kwanza lilikuwa kubwa, lakini tukaona hili nalo tulizungumza kwa sababu limeleta mkanganyiko kidogo. Ni msimamo, ni lile ambalo linazungumzwa katika mitandao hivi sasa katika kila sehemu. Tukaona tulitolee msimamo, na huu nitakaotaja sasa ni msimamo wa dini ya Kiislamu juu ya mchango wa Rais Magufuli kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Nadhani nyinyi mnajua kwenye vyombo watu wanasema sema, na mara nyingi kama ni walezi ukasikia watu wanasema sema, usipoelekeza wakapotea, basi wewe mwelekezaji utakuwa na jukumu siku ya Kiyama, kwa nini ulioachia wapotee. Kumetokea mawazo msigano juu ya Wakristo kuchangia ujenzi wa msikiti. Baadhi ya watu wa mawazo wamekuwa wakitumia nafasi hii kumkashifu rais wetu na kumtaja vibaya, wengine wakitia shaka, wengine wametumia nafasi yao hiyo kama kusema kwamba si Waislamu, sijui hatutaki, wanajisemea wao wenyewe, hali ya kuwa msemaji mkuu ni BAKWATA, lakini wametokea watu kuusemea Uislamu. Kwa ndio maana tunaona pia ni vizuri kurekebisha hilo. Lakini kuna wengine wameingia shaka juu ya uhalali wa jambo hilo katika misingi ya dini ya Kiislamu. Wameingia shaka, kweli inajuzu? Je, kweli inafaa? Kwa hiyo maelezo nitakayoelezea yatatoa ufafanuzi wa hilo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linatoa msimamo ufuatao. Kwanza, BAKWATA, ndio Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, linatafasiri kitendo cha Rais Magufuli kuchangisha fedha zile kanisani ni kitendo cha uzalendo, upendo na ungwana kinachohuisha moyo wa upendo na mshikamano baina ya waumini wa dini hizi mbili, Uislamu na Ukristo. Ni kitendo cha kiungwana alichokitenda rais ambacho kinahuisha moyo wa upendo uliopo baina ya waumini wa dini hizi mbili. Jambo ambalo hilo la moyo huo wa upendo uliokuwepo baina ya dini hizi mbili lilikuwepo tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mungu mwenyewe akalisifia. Amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Surati Al-Maida aya ya 82 kueleza hali halisi ya upendo uliopo zama hizo za Mtume baina ya Waislamu na Wakristo, akasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Anasema na utawakuta waliokuwa karibu kimapenzi kwa wale walioamini, ambao yani Waislamu ni wale waliosema sisi ni manaswara, yani Wakristo. Hii ni kwa kuwa hao Wakristo miongoni mwao wamo makasisi na mapadre na kuwa hawana kiburi. Qur'ani Surati Al-Maida aya ya 82 inasema hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni hali hiyo, ndio ilikuwa hali ya upendo baina ya dini hizi mbili mpaka Mungu akasajili kwenye Qur'ani hali hiyo. Sasa kwa bahati mbaya, kwa mnasaba mmoja au nyingine inafutika. Kwa hiyo kwa kitendo hiki alichokifanya rais kahuisha ule upendo ambao unatakiwa uwepo baina ya dini hizi mbili, na ni kitendo kizuri kinachostahiki kushukuriwa na kupongezwa, sio kutukanwa kama ambavyo kimefanywa na baadhi ya vyombo vya habari. Mheshimiwa Mufti anachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumshukuru Baba Askofu aliyeruhusu katika kanisa lake kufanyika kitu hicho. Aidha, anavitaka vyombo vya habari kutousemea Uislamu kwa kuuzulia na watambue msemaji mkuu wa Waislamu nchini ni BAKWATA kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo asitoke mtu akasema Waislamu sio hawataki, sio, hapana. Usahihi ndio huu tulioutaja na ushahidi ndio huo tuliotoa katika Qur'ani, na msemaji wa haya ni BAKWATA. Ukitaka ujue Waislamu wanasema nini Tanzania, iulize BAKWATA kwa mujibu wa sheria. Lakini baada ya kulisema hili, kuna bakia kile kipengele kingine cha hukumu ya fedha zilizochangwa. Je, Uislamu wasemaje? Hii ni kwa Waislamu kuwa kutokana na kisetama chao cha dini yao wanakuwa wanajiuliza, tutakuwa sisi tumekosea, tutapokeaje, tufanyaje? Uchambuzi ndio huu unaofuata. Kwa uchambuzi wa kina wa maulama wa dini ya Kiislamu, fedha zile ni halali kutumika kujengea msikiti bila ya shaka yoyote. Maulama wametoa fatwa hii kwa kutegemea mashiko mengi, na hawa ni maulama wa dunia nzima, sisemi kwamba ni wa BAKWATA. Na nukuu walizokuwa nazo ni nukuu za kale, kabla hata Tanzania haijaitwa Tanzania pengine,